Wewe unajifanya mjini eh? Na
Sasa sisi tunashukuru.
Katibu bei gani hapo?
Tunashukuru. Ah, hii tutajua sisi.
Eh?
Hii tutajua sisi.
Muba.
Moyo wangu umelala kwako dia, kipenzi changu moyoni umeniingia.
Eh? Nisikilize nikwambie kitu wewe. Yaani kwa Kiswahili bin Swahili wa Swahilia, wewe uwe mkwe wetu.
Sihitaji ndoa na sijakuja hapa kwa ajili ya kutafuta mume wa kuolewa naye.
Naomba ni wewe unataka.
Bwana, jamani, basi, jamani.
Hebu niache. Mimi nina haraka buda buda subiri.
Mbebe, mama nini? Mbebe! Si nishasema mbebe. Mbebe!
Shashika. Nashika. Be?
Kumbe ndo uko hapa?
Eh, ndo niko hapa ndio.
Ah. Kuna vitu vangu huku chini.
Vipo. Njoo. Subiri nikuwekee vizuri.
Uelekea hapa juu?
Subiri, subiri kidogo. Nikutengeneze hivi viatu. Tulia kidogo hivyo. Subiri nikuwekee vizuri, umesikia eh? Eh. Aya. Oi. Uko tayari eh? Aya, shuka. Shuka mwaya.
Asante.
Ah, jamani. Udo wangu wasi. Ah, hapa shuka hapa. Taratibu, taratibu.
Ya mama we. Ona moto Mungu wangu mimi.
Ah, jamani, sijaona udo wangu moto.
Ona mimi.
Wako umefanya nini? Una nini bwana wewe? Moto uko wapi? Pole. Si bahati mbaya tu, si pole. Eh?
Ona naumia.
Kwani wewe hujaona vizuri ile gongo lako hujakuelekeza vizuri?
Anasaidia mwenzio, nasikia maumivu.
Ah. Gongo si uko una na gongo wewe, si uko na gongo, si uko na gongo hapa.
Hapana. Odo ule moto mimi amenitegeshea. Maana kama ni bahati mbaya asingenicheka. Kwani nimemkosea nini Odo mpaka anifanyia haya yote? Kiukweli nimechoka sana, ngoja nimpigie simu kaka niombee ruksa kwa mume wangu angalau nende nikapumzike nyumbani siku mbili tatu.
Jukumu la kumwaga mumeo kwa sasa mimi haliko mikononi mwangu. We muage mumeo, kama akiridhia basi inshallah.
Basi haya sawa kaka.
Haya, inshallah.
Haya, mchana mwema.
Na kwako pia.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
samahani kwa kitu nilikuwa nataka kukuomba.
Wewe tena. Karibu.
Nilikuwa naomba ruksa niende nyumbani nikamwangalie kakaangu, maana siku ni nyingi sana. Nimemkumbuka, na imani hata yuko alipo amenikumbuka sana.
Wewe tena. Ndo kamwangalia ama mimi si mwendo tu, maana mke wangu wewe kwa mwendo unaupenda sana.
Unanisingizia, unatafuta tu sababu. Mimi napenda mwendo naenda wapi na hapa kati muda wote tu mimi niko ndani.
Mm. Basi sawa mke wangu, hakuna neno. Sasa wewe ulipanga uende lini?
Ni wewe tu, hata ukiniambia sasa hivi na pao.
Ah. Sasa mimi nimekubali, lakini kwa sasa hivi ni uongo. Naonelea kesho utajiandaa ama utaniambia ni muda gani ambao uko tayari kwa ajili ya kwenda. Mawili sasa, nikupeleke au nimwite bodaboda akupeleke stendi.
Nataka unipeleke.
Mm.
Ni vizuri pia, nilikuwa nakuangalia tu utasemaje.
Wewe ndio unipeleke.
Ala, hamna neno mke wangu. Basi hilo limekwisha. Kesho mapema tu utakwenda kumuona ndugu yako Bashemeji.
Asante.
Mama, sisi ni pale safari yetu imeshawadia. Kwa hiyo kama unatuona hapa ndio tulikuwa tunaondoka. Kwa nikaona si vyema, bora nije hapa niwaage kama muda wote sisi tunaondoka.
Hewa. Hapo ndio patamu. Maana mwanangu, huli tu wapendwa, ukila safari njema. Maana tumechoka. Uzipumzishe hizi ngoma zetu za masikio. Maana hiyo ko ko ko. Ha! Ha, safari njema.
Asante.
Ha! Wewe.
Mama,
Mama nini? Mama nini?
Nawe nini?
lakini si unaona hali yake.
Lakini jina la mtu wewe usinipangie nini nifanye, nini nisifanye kwenye nyumba yangu. Yaani wewe nifanya chizi, mimi chizi zaidi yako. Wewe mwenda wazimu, wewe mwehu.
Nawe nini?
Na wewe nini? Wataka nini? Kwenda.
Kwako kukumbuka kule kuaga alikuwa na nia yake. Hapo anaenda kwa wema. Hapo na lengo lake kule.
Haya, nenda bojaji. Beba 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 nenda. Aje huku. Ile.
Mama,
Mama nini? Kimya. We.
lakini mama si unaona hali yake.
Lakini waijua lakini wewe. Lakini ni jina la mtu.
Kazi yako ni kumlinda tu mwenzio.
Kazi yako ni kumlinda.
Sio kutuamrisha sisi.
Kumshika mkono, sio kutuamrisha sisi. Nafanya vile nipitakavyo, natenda vile vinavyonijia katika kichwa changu.
Halo, salamu alaikum. Alhamdulillah, sijui wewe dada. Naam, shafika. Mashallah. Wallahi mmefika mapema sana. Basi haya, hamna shida. Mimi nimekuja mara moja huko kisimani, ila nakaribia hapo nyumbani nadhani. Sasa naomba msikae nje. Hapo hiyo mlangoni kama kawaida unavyojua, nimeusindika tu. Haya, inshallah. Mimi nafika dada yangu. Haya. Mashallah dada yangu. Sasa dada, yule ni mgeni hapa kijijini.
Ndio.
Hivi unadhani ni sahihi wewe kumtuma yule binti watu dukani ingali yeye huku ni mgeni? Ni bora tu ungeniacha mimi mwenyewe nikaenda.
Usijali ndugu yangu, yule Lizi ni mbishi sana. Yaani akitaka lake ndo hilo hilo mpaka litimie. Ila na imani hawezi kupotea. Hichi kijiji chetu ni kidogo sana. Ukiachana na hilo, watu wa kijijini kwetu ni wakarimu sana. Kwa hiyo kama akipotea huko, na imani ataulizia mpaka atafikishwa hapa nyumbani.
Sawa, manake mimi alikuwa nina hofu juu yake. Si unajua mgeni yule.
Ni mbishi sana, wala usina shida naye.
Haya, nipe mpya za huko mjini sasa.
Ah, huko mjini alhamdulillah kila kitu kiko sawa. Ila kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani kwa kutuunganisha tena, kwa kusikia sauti yako nimefurahi sana ndugu yangu. Sana sana sana.
Wallahi dadangu, nikwambie kitu. Kama wewe umefurahi mara moja, mimi nimefurahi mara 1000. Unajua kuna wakati hapa ndani nikikaa huwa sijui najiona niko kwenye nini. Yaani naona baridi, nyumba iko zii. Kwa hiyo hivi ulivyorudi dadangu, yani nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi. Unajua? Na alafu nikwambie sasa, nimemisi dadangu. Unajua vile tukikaa alikuwa mara ile mara hii, unajua?
Kaka bwana, sasa kwa nini unazunguka? Una lolote wewe sema tu bwana dada, mimi nimemisi tu mkono wako.
Hivyo hivyo. Dadangu wewe, mashallah, Mwenyezi Mungu kakupa upeo unanijulia sasa. Umeona? Na unavyojua sasa napenda kula.
Wewe wala usijali, jioni ya leo kila kitu kitakuwa sawa, nitapika fresh.
Haya, nasubiri sasa.
Sawa, acha tumsubiri Lizi arudi.
Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi
Wa alaikum salam habibti, qalbi, ruhi wa hayati. Vipi hali yako kipenzi? Alhamdulillah, hatujambo, wote wazima. Sijui wewe uko na ndugu yako. Mashallah, mashallah, mashallah. Kama nakuona ulipokuwa na furaha mwenyewe. Umeridhika sasa kuonana na ndugu yako. Hamna neno, hamna neno, nimekukumbuka tu. Unajua siwezi kukaa muda mrefu bila kusikia sauti yako. Yaani kiukweli huwezi kuamini, chumba chote nakiona kama holi. Sasa kwa nini nikutanie kipenzi changu? Wewe sema tu unaona raha kwa sababu uko na ndugu yako huko. Angalia usije ukanisahau basi. Huyo ndugu yako, kaka yako na mimi mumeo. Nakupenda sana kipenzi changu. Yaani wewe ndio furaha yangu, wewe ndio amani yangu. Wewe ni ua langu linalopendeza katika bustani yangu. Kawaida tu. Basi asante. Kwa hiyo vipi, yupo hapo ndugu yako? Ah, basi mwache, mwache, mwache. Tutaongea hata wakati mwingine, usijali. Sawa sawa, nakupenda kipenzi changu.
wakafanya yako bora
Usiku mwema.
Mapenzi ni raha mukielewa, mapenzi furaha mukishashibana.
Haya bwana.
Ya salam, asho, hewa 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 hewa, ya salam ya salam, hewa hewa, asho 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 asho. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana.
Dada yangu nimeamini huyu dada bwana, mashallah ni mchapakazi. Kila sehemu unapopita sifa zake tu.
Nilikwambia kaka, yaani huyo ndo Lizi sasa. Yaani ni mbisha akitaka lake ndo hilo hilo. Umeamini sasa?
Naam, nimeamini.
Amekuwa yeye mwenyeji kuliko hata sisi wenyeji wenyewe wa hichi kijiji.
Huyu mdada kila kona sasa hivi ya kijiji hichi yeye anajulikana. Mashallah, naweza sema ni mchangamfu kwa kila mtu. Unaona? Kila sehemu unapopita sifa zake tu.
Yaani ni mbishi sana, ni mbishi sana. Kuliko hata sisi wenyeji wenyewe wa hichi kijiji.
Waweza ukashangaa yeye aweza akaomba pia uongozi akapata.
Kama hapa wala hayupo. Ameniaga amesema amepata rafiki. Kwa hiyo kaenda zake shamba huko bondeni ameenda kuchuma mboga. Hata hayupo hapa.
Usiniambie. Mashallah, haya. Mwenyezi Mungu amjalie, manake dadangu umepata mtu.
Amina inshallah.
Unajua ni wasichana wachache dunia hii waliokuwepo kama yeye, ambayo wanaweza kumbeba mtu mwenye madhaifu. Hongera dadangu.
Asante.
Dadangu, wakati umetoka, Sheikh Haifa pale kuja na ujio wake hasa uliomleta hapa.
Karibu sana Sheikh.
Shukran Sheikh Khalifa, shukran sana. Lakini ndugu yangu Sheikh Khalifa, mimi jambo ambalo limenileta hapa ni jambo ambalo linaniumiza sana kichwa. Nilikuwa kila nikikaa huwa nafikiria, lakini mpaka ujio huu nimefika hapa kwa maana ya kuwa nimepata majibu. Na kwa hili ambalo nilikuwa likiniumiza kichwa, nina imani nikikushirikisha na wewe kwa jinsi ninavyokufahamu, hekima zako, busara zako, nina imani utakuwa pamoja na mimi katika ile ombi langu.
Inshallah, bismillah.
Shukrani. Sheikh Khalifa, nafahamu tokea kuolewa kwa ndugu yako umebadilika sana, umebadilika tofauti na ninavyokufahamu. Umekuwa mpweke, ule uchangamfu wako siuoni. Mashallah, nilikuwa nikipita nikiwaona pamoja mnafurahi, mnacheka, mashallah. Nilikuwa nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametoa mtihani, lakini bado amewapa faraja, furaha, mnaendelea kuishi kwa amani kabisa. Lakini kilichokuwa kinaniumiza sasa hivi, ile furaha yako siioni. Lakini nikapata jibu nikasema ni kwa sababu umebaki peke yako. Hivyo basi, dhamira yangu kuu, jambo ambalo nimelileta hapa, nataka nikuwezeshe mdogo wangu hapa.
Sidhani kama itakuwa sawa, kwa sababu mi tayari ni mpofu wa macho, halafu Ramla, huoni kama itakuwa unamkatili? Huoni kama itakuwa kwamba wewe hili jambo kama una force kwa upande wako? Sioni kama ni riziki sahihi kwangu.
Sheikh Khalifa,
Naam.
nafahamu hekima zako, nafahamu busara zako, na najua kitu ambacho kinakupa maswali mengi kwenye kichwa chako. Unawaza ni jinsi gani utaishi na huyu mwanamke. Hilo naamini ndio unaloliwaza, lakini nikutoe wasiwasi. Mimi nitakapokuozesha mdogo wangu Ramla, maisha yenu yote, kuvaa kwenu, kula kwenu, mimi ndio nitakayesimamia, na naamini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utaishi kwa amani, utairudisha furaha yako. Jambo ambalo nataka nilione kwako ni furaha. Furaha yako imepotea. Kwa nini unaishi kuwa mpweke wakati wasaidizi wa kuiona furaha yako inaendelea tupo? Yaani usione kwamba Mwenyezi Mungu amekupa huo mtihani wa upofu wa macho basi ukashindwa kuwa na mwenza, ukashindwa kuoa. Hapana. Wangapi ni walemavu wa macho na wanawake na wanaishi maisha yanaendelea. Acha nikutoe wasiwasi, Sheikh Khalifa, mimi niko radhi kabisa na hilo jambo, na hata mdogo wangu Ramla yule, mamlaka yote yako chini yangu. Ninachokisema mimi, Basi yeye hapingi. Na ukiangalia mimi naishi hapa hapa kijijini, unahisi kutakuwa na shida gani? Hebu kubali ombi langu. Naamini mbeleni utakuja kujua nini nilikuwa namaanisha.
Lakini kila ninavyotafakari, dada yangu, ile jambo mimi kwangu linakuwa zito, kwa sababu ya hii hali ambayo mimi duni niliyokuwepo nayo na hii hali ya upofu niliyokuwepo nayo. Dada yangu, naona kama kuchanganyikiwa na hili swala.
Kaka,
Naam.
yaani kwa nini? Kwa nini unajichosha kuwaza hivyo? Kama kakake mwenyewe karidhia wewe ndio muoe mdogo wake, wewe kinachokuumiza kichwa ni nini? Hapa kijijini kuna watu wangapi? Kuna wanaume wangapi? Kwa nini kawaacha hao wote na kakuona wewe? Ushawahi ukakaa ukajiuliza hilo?
Dada, ni kweli hayo uliyosema, lakini sasa tambua, ndoa si kitu kidogo. Ndoa ni kitu kikubwa, na mwanamke anahitakiwa kuhudumiwa. Mimi nina huduma gani ya kumpatia huyu mwanamke? Mimi nina nini hasa ambacho mimi naweza nikampatia yeye? Eh? Dada yangu, huoni hili jambo pia?
Usikatae kuoa kaka. Kwani hujui kama ndoa ni nusra ya dini? Hmm? Na kama kakake mwenyewe kasharidhia na kusema kwamba kila kitu atasimamia yeye, wewe wasiwasi wako wa nini? Hofu unaitoa wapi? Kwa nini ulipata moyo na kuthubutu kuniozesha mimi mdogo wako kwenda mjini? Sio hapa kijijini nilitoka. Nimeolewa mjini huko na Mwenyezi Mungu ananifanyia wepesi. Naishi maisha yangu vizuri na mume wangu, yani raha mustarehe. Kwa nini wewe unaanza kujihofia? Kwa nini haujiamini? Hebu niambie, kwa hii hali ya upweke ambayo unaishi nayo hapa nyumbani utaishi hivyo mpaka lini?
Basi
Si mimi naona ndo furaha au ndo raha umepata mwenzako kumwambia naomba hiki, naomba kile, eh? Ah, kaka, nakuomba usikatae hili. Sawa?
sawa dada yangu, wacha nimwachie Mungu. Unajua kila jambo Mwenyezi Mungu anakupa ikiwa yeye ndo muongozaji.
Lakini kaka, umejifikiria mara mbili mbili kweli kuniozesha mimi yule mtu tena ni kipofu?
Ina maana kipofu hastahili kuwa na mke. Alafu mdogo wako yule nimekuchagulia mimi. Mimi nimeangalia kijana mwenye maadili ya Kiislamu, kwa maana ya kuwa kuangalia kwamba ni hali yake upofu, bali nimeangalia utu aliokuwa nao, hekima alizokuwa nazo, lakini pia yule ni mcha Mungu. Hapa kijijini hivi ni nani anayemsema vibaya Khalifa? Ni nani? Kila mtu anamzungumzia Khalifa kwa mazuri. Kwa hiyo vile alivyokuwa kipofu, usiangalie kwamba labda upofu wake ukaona labda hawezi kuishi na mke. Mungu bado anaumba. Hata wewe hapo ulipo Mungu anaweza akakutia ukilema. Je, watu wakikusema utajisikiaje? Mdogo wangu, mimi sipendezwi kwamba mdogo wangu naenda kumuozesha na mtu ambaye hana maadili ya Kiislamu, kwa sababu hata wazazi wetu walivyokuwa wanaondoka, huo ndio usia mkubwa sana ambao walikuwa wakinisisitiza sana sana, nishikamane na dini, lakini pia ikitokea umetokea mchumba, basi nimwangalie huyo mchumba anatoka katika mlango wa aina gani.
Lakini ni mwanamke na mahitaji yangu, anaweza akanitimizia yote na hali ile.
Na hilo ndo naona linakusumbua sana kichwa. Unajadili ama unadiscuss kuona kwamba tutaishi vipi ikiwa mwanaume yule ni kipofu, kwamba mtakula nini, mtavaa nini. Hilo ni kutoa wasiwasi mdogo wangu. Jukumu la wewe kula, wewe pamoja na mume wako, kuvaa na kila kitu, hilo niachie. Nitalisimamia kila kitu, wala hutokuwa na shida ya aina yoyote, ili mradi mdogo wangu ukae sehemu iliyokuwa salama, kesho uende kwa Mwenyezi Mungu ukiwa salama kabisa.
Hivi kweli kaka, umenilea toka mdogo mpaka sasa nakuwa, bado nimefikia umri wa kuolewa tena niwe mzigo kwako, tena sio peke yangu, wawili kweli?
Mdogo wangu, wewe sio mzigo, wewe sio mzigo kwangu kabisa.
Na hata kuongezeka kwa huyo mumeo mtarajiwa bado kwangu haijakuwa ni mzigo. Hizi ni fadhila. Hatujui Mwenyezi Mungu ametupangia nini katika nyumba yetu. Hatujui Mwenyezi Mungu anatupangia malipo gani mbele ya Yaumul Kiyama. Kwa hiyo ninachokifanya mimi sikurupuki, mdogo wangu. Sikurupuki kabisa. Na hata licha ya mimi, hata wazazi itani wangekuwepo hai, basi wangeridhia wewe kuolewa na Khalifa. Kwa sababu Khalifa ni kijana mwenye tabia njema. Si kijana ambaye anazungumzika kwa mabaya, labda leo anasemwa na hili, kesho anasemwa na hili. La hasha.
Alafu kaka, wasichana zangu kijijini si watanicheka mimi wakiona naolewa na yule kipofu.
La hasha. Ondoa hiyo dhana. Tena hiyo dhana iondoe kabisa katika kichwa chako.
Lakini kaka, unatakiwa na mimi uniulize kwa upande wangu. Mimi nina mtu ambaye nampenda na tushakubaliana hilo swala.
Nikuulize kidogo.
Hebu niruhusu basi, nipe nafasi nimlete hapa umuone.
Huyo mtu wako ni nani?
Nani Muba.
Unasema nini? Muba?
Muba.
Mdogo wangu, hivi umefikiria mara mbili mbili kweli? Muba huyu hapa kijijini? Muba huyu mlevi, mvuta bangi, mzinzi. Muba ni nani asiyemjua katika hichi kijiji kwa machafu yake? Muba amefanya machafu mengi mengi mengi. Muba, emo fikiria tu. Muba yule binti Bahati pale nyuma ya msikiti pale, si unamjua yule binti? Yule amemtia mimba na ameikataa. Muba huyu huyu kubwa zaidi, Muba amefumaniwa hadi na mke wa katibu wangu pale msikitini. Tena wazi wazi alijaza watu chungu nzima. Na hii kauli hii ya hii fumanizi haliwezi kufutika kabisa katika hichi kijiji. Kwa hiyo ndugu yangu, unataka unichafue na mimi. Uangalie wadhifa wa kaka yako, uangalie hekima ya kaka yako, uangalie katika hichi kijiji kaka yako watu wanamchukuliaje. Unataka uniletee tena mchafuzi katika familia. Maana hapa tunachafuliwa wote. Kuonekana ustadhi bwana Khaifa mdogo wake ameolewa na yule mlevi, ameolewa na yule mzinzi. Huoni kama unanichafua mdogo wangu? Mimi sikubaliani na Muba kabisa. Abadan aslan. Wewe huwezi kuwa mke wa Muba. Naenda kukuweka sehemu iliyokuwa sahihi. Sisi tunaelewana?
Kujisahau wanadama, tumekithiri sana, twamkosea karima, kisha twazitaka.